Juta nitamjutia nani? Sasa hii si maisha yangu, nitamjutia nani?
Unahisi kama wako hai?
Siwezi kufahamu.
Wahenga walinena kuwa uzee ni hazina. Wazee wengi wametumikia nchi na uzee kuwakuta mara baada ya kustaafu au umri kuongezeka kiasi cha kushindwa kujitegemea katika kujitafutia mahitaji muhimu ya maisha. Ni watu wanaopaswa kulindwa na jamii. Kwa sasa hali ni tofauti, kwani jamii nyingi zimewatenga wazee wao na kuwaacha wakihangaika. Baadhi wanauawa kwa imani za kishirikina, kuna wengine wanauawa kwa nia ya kuporwa hata mali walizojichumia wakati wa ujana wao, na wale ambao hawana akiba walinyanyaswa na kutengwa kama watu waliotumia muda wao vibaya katika maisha. Katika eneo la Rundugai mkoani Kilimanjaro nchini Tanzania, kuna wazee wengi ambao wametelekezwa na familia zao na kuachwa wakiishi maisha duni. Bernard Lugaiza ni mzee mzaliwa wa eneo la Kabanga mkoani Kigoma nchini Tanzania.
Nimezaliwa tarehe 1 Januari 1910.
Mzee huyu anasema mara ya mwisho kuwasiliana na familia yake ni mwaka 1958 na mpaka leo hafahamu familia yake ilipo. Anasema amefanya kazi katika mashamba yaliyokuwa yakimilikiwa na walowezi wa kikoloni kuanzia mwaka 1935 hadi mwaka 1999 alipostaafu.
Wako mbali na mimi.
Kwa nini?
Sijui.
Unahisi kama wako hai?
Siwezi kufahamu.
Mzee mwingine Loti Athumani naye alikuwa akifanya kazi katika mashamba na baadaye uzee kumkuta na kukimbiwa na familia yake.
Nitajuta, nitamjutia nani? Sasa hii si maisha yangu, nitamjutia nani? Ni kuomba Mungu tu kwamba Mungu, mahali niliyofika hapo, ukiniweka weka, basi siku zikifika utaniita huko kwako.
Shirika la Dorcas Aid Tanzania linawasaidia wazee hao kutoka eneo la Rundugai, lakini jitihada hizo zinapaswa kuungwa mkono na jamii, serikali pamoja na wadau wengine.
Kwanza mzee anapoingia kwenye mradi, huduma ya kwanza anayopewa ni vifaa vya malazi, ambapo anapewa godoro, shuka, chandarua pamoja na blanketi. Lakini baada ya hapo anapewa huduma za chakula.
Charles Ngereza, DW, Kilimanjaro.